Mimi kwa majina naitwa Abdalla Sakasa, mkuu wa shule ya sekondari Lugoba, ambako katika halmashauri ya Chalinze ndio shule ambayo huwa inakusanyisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika halmashauri yetu kwa ajili ya kufanya michezo ili baadaye kupata timu ya halmashauri. Kwa hiyo vijana wamekuja tangu tarehe 12 kwa shule zote, takriban tuna shule 21. Kwa hiyo shule 17 ziko hapa. Shule 17 zimekuja na watoto jumla 568 kwa maana ya shule zote 17, 18 zilizopo. Kwa hizi shule sasa hapa tunachokifanya ni kushindanisha watoto wanacheza, alafu walimu wetu wataalamu wanatengeneza timu ya halmashauri yetu tayari kwa kujiandaa na mashindano ya kimkoa.
Inawezekana ni
Mkoani watacheza kama halmashauri kushindana, lakini pia itapatikana timu yetu ya mkoa. Kama unavyojua hii ni UMISETA, ni umoja wa michezo na sanaa za shule sekondari Tanzania. Kwa hiyo unakuta pale wanacheza mipira ya miguu kwa wavulana, mpira wa miguu kwa wasichana, wanacheza mpira wa pete, wanacheza mpira wa kikapu, wanacheza volleyball kwa maana mpira wa wavu, lakini pia wana sanaa. Kwa hiyo kwa kwetu sisi halmashauri tuna ngoma. Halmashauri yetu kwa kweli, kwanza halmashauri yetu sisi ndio hasa inabeba watoto wengi sana, wale watoto wenyewe wazao, na ndio maana hata ngoma uliokuwa unaisikia pale ni selo, ngoma ya Wazigua kabisa. Kwa hiyo unakuta hii ni halmashauri ambayo inabeba watoto wa kawaida sana, kwa sababu katika hizo shule 18 zilizopo hapa, zote hizi ni shule kutoka katika kata mbalimbali. Sisi katika halmashauri tuna kata 15. Ni kata ya Lugoba yenyewe ndio ina shule mbili, lakini shule zingine zote na kata ya Miono ina shule mbili, lakini shule zingine, kata zingine zote ina shule moja moja. Kwa hiyo unakuta watoto hawa ni watoto wa kawaida sana. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ni timu ya watoto wa kawaida ambayo itaandaliwa na halmashauri ya Chalinze kwa ajili ya mashindano na timu zingine. Tarajie timu ya halmashauri ya Chalinze inayobeba sifa ya halmashauri ya Chalinze, kwa maana kwamba ni watoto walioonyesha vipaji vyao na walimu wao wakawachagua. Kwa hiyo unakuwa ni mchanganyiko hasa watoto kutoka Zigua, watoto kutoka huku Kwereni, wote kwa ujumla wao wanatengeneza timu yao ya halmashauri. Kwa hiyo kikubwa sana, hata tunapokwenda kule tukitoa ratiba sasa kwamba tunaenda mkoani, ni vizuri wanachalinze wakaenda kuangalia watoto wao wanaenda kufanya nini. Hapa vijana wamekuwepo tangu tarehe 12 na wataondoka kesho tarehe 15 baada ya. Hapana, ufadhili hakuna. Sana sana kikubwa hapa kilichotokea ni kwamba kila shule ilichangia ili mtoto aweze kula na kufanya mazoezi yake hapa. Kwa hiyo ufadhili mkubwa ni shule, ni wakuu wa shule wamechangisha, wameleta watoto na pesa ya chakula. Wamewatoa katika mafungu gani? Kwa vyovyote vile ni kutokana na mafungu hayo kidogo yanayokuja ya elimu bila malipo katika kile kipengele cha michezo. Wito wangu kwa wadau wa michezo, sasa tunakwenda kwenye katika mashindano ya kiwilaya. Halmashauri ni vizuri ikasaidika sasa kupata jezi ambayo itakuwa inaonyesha kwamba ni halmashauri ya Chalinze. Lakini pia kwa kupitia hii labda nimshukuru sana mzee wetu mzee Subash, kwa sababu alitupa mipira mingi. Hiyo mipira ndio inayochezwa sasa. Sasa unakuta kuhusiana na chakula ndio kama nilivyosema, wakuu wa shule wamejitahidi, lakini kuhusiana na mipira mzee Subash alitoa, hata jezi, baadhi ya jezi ukienda pale utakuta ni sayo na mboga. Kwa hiyo unakuta si vibaya kama atatuandalia sasa itakaye kuwa na hadhi ya halmashauri.